Vipi? Karibu ni kesho kutwa, anasema Jumapili sio mbali, anasema usiku wa deni ukawii kucha.
Jumapili.
Christina Mwagala anawaita, mtaitika?
Tunaitika vizuri. Tunaitika vizuri na tunamtaka sana. Tunamtaka sana. Cha ajabu, sawa? Cha ajabu, sawa? Mwanadada kwa Simba hii nashangaa kwa nini hajaweka ahadi.
Unataka kazi ya ahadi?
Nashangaa kwa nini hajaweka ahadi.
Nani, Christina Mwagala?
Yeah. Anaongea sana lakini cha ajabu hajaweka ahadi, hajawekea ahadi Simba kwa nini? Mtafute mumuulize. Muondi wa Kariakoo anauliza kwa nini hujaiwekea Simba ahadi?
Unamhoji Christina.
Na muoji kwa nini anaongea tu lakini aweke ahadi? Tunahitaji atoe ahadi. Sawa? Tutapomtafuna Tabora anatuahidi nini? Muona, maana sisi tuna 100%, zaidi ya 100. Sisi pale tunaenda tunachukua pointi zetu tatu, tunarudi Dar es Salaam tukiwa kamili gado.
Pengine kaonea huruma, aliweka ahadi na Masanza, mwisho wa siku Masanza akashindwa kumfunga.
Anaweka na timu ndogo. Umeona?
Singida ni mdogo.
Ni mdogo yule Singida, Ni mdogo sana Singida. Umeona? Aweke kama kweli anaamini timu yake ni bora. Sawa. Kwa nini hajaweka ahadi? Dada, kwa nini hujawekea Simba ahadi? Simba kwa sasa ni tishio Tanzania na Afrika kwa ujumla. Yaani sisi sasa hivi kwanza tunaongoza kombe la shirikisho, yaani sisi tuko juu pale. Ukija ligi kuu sisi tuko juu. Ukija kwa dada zetu Simba Queens tupo juu. Umeona? Kwa hiyo huu msimu tushautangaza ni ubaya ubwela kwenu kama kwetu. Yaani sisi tukija tunakupiga tu. Tunakupiga dada. Yaani huko tunakupiga tu, tunakupiga nyingi.
Mnaanza mfululizo ugenini, kutoka hapo unaenda tena CCM kwa raha. Tatoboa kweli mapema yote hii.
Kama una kumbukumbu mtangazaji, nikumbushe ni mechi gani ya duru la kwanza tumesuluhu tukiwa nje ya Dar es Salaam.
Haipo. Haipo.
Hamna? Basi. Yaani maana ndio ujue msimu huu tunashinda ugenini, tunashinda nyumbani. Sawa? Hatutaki suluhu. Sisi tunataka pointi tatu. Pointi tatu za kwanza tunachukua Jumapili Tabora. Sawa? Na mimi naahidi tena leo. Naahidi tena leo. Sawa? Sawa? Naahidi Tabora ikitoa suluhu dada.
Wala sio kufungwa.
Suluhu.
Kufungwa mbali.
Suluhu.
Okay.
Dada. Dada msemaji wao Christina Mwagala.
Christina Mwagala.
Na kuahidi kama Diamond wa Kariakoo, njoo duka langu liko Tabata Bima. Njoo uchague kipodozi chochote unachokihitaji wewe. Njoo uchague, nitakupatia. Kama nitasuluhu
na Tabora.
Na Tabora, kama nitasuluhu, njoo uchukue unachokihitaji. Sawa?
Okay.
Naongea na maanisha.
Hakuna namna yote Tabora anaweza akapata suluhu mbele ya
Wapi anachomekea? Yaani nasema hivi, hakuna sehemu atakayochomoka Tabora siku ya Jumapili.
Kwa sababu mmesikia tetesi za kina Makambo kutokuwepo. Kina Chuku kutokuwepo.
Sasa Unazungumzia Makambo.
Tetesi mmezisikia ndo mnaamini mtawa. Wakiwepo. Wakiwepo.
Makambo namzungumzia Hakuna cha mtego, hatuogopi Makambo, hatumuogopi si Yakubusoni, si nani.
Ni mtego.
Tia mziki wao wote wote fulu, sawa. Sisi tena tukiamua tunaanzisha kikosi B.
Bwana Masiara.
Tunaanzisha kikosi B na pia tunampiga yule.
Kampiga mtani wako akuache wewe tumweke kikosi B.
Sasa mtani wangu ana wachezaji gani wazee wale? Amepiga wazee washachoka. Katika piga wale washajichokea.
Okay.
Hoi.
Okay.
Umeona? Ila kwa Simba hii aise, Kwa kweli aje yoyote.
Bwana, neno moja la kumalizia.
Neno moja, napenda kwanza kusema hivi, mimi kama shabiki lialia, napenda kuwaambia mashabiki wenzangu wa Simba Sport Club tuiunge mkono klabu yetu popote inapokwenda, tuwe nyuma yake, sawa. Huu msimu sio msimu wa lele mama, yaani msimu ni wa ubaya ubwela kweli, kama anavyosema msemaji wetu Ali Ahmed Ali kwamba huu msimu hatucheki na yoyote, yaani msimu huu tunapiga yoyote, yaani msimu huu lazima turudishe heshima yetu Simba Sport Club. NBC Premier League tunachukua na ile la kombe la FA tunachukua.
Okay.
Yaani sasa hivi tunachukua yote ambayo tulipoteza misimu mitatu iliyopita, na hii hadi natoa mimi leo hii yote tunarudisha Msimu huu.
msimu huu. Bwana sawa, kila la heri.
Asante sana mwandishi wa habari.